Bismillahi rahmani rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Sala na salamu zimshukie habibi kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, kwa mara nyingine tunakutana katika studio zetu hizi, meza ya Basira, au anwani ya kipindi ni Karbala, chuo cha mwamko wa jamii, nikiwa mimi ni Hassan Roki kama ilivyo ada na kawaida, na mgeni wangu ni Sheikh Salim Mwega. Katika studio hizi tunakaribisha, andamana nasi ili tuweze kufaidika na yale ambayo shekhe ametuletea katika msururu wa vipindi hivi. Moja kwa moja bila kupoteza muda wala wasaa, nimkaribishe shekhe ili tuweze kupata faida ya kile alichotuletea siku ya leo. Salamun alaikum Sheikh, na karibu sana katika studio zetu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
Watazamaji wapenzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, tuko katika mazungumzo yetu ya basira, yale yale ambayo tulikuwa tukizungumzia kuhusu athari za basira, yani natija zinazopatikana kwa kuwa na basira. Na tulizungumza kikao kile kilichotangulia ya kwamba ni mtu kukuwa na basira inampatia nini uamuzi usiokuwa na nini na kasoro au kuyumbayumba, anakuwa thabiti katika uamuzi wake.
Makosa maamuzi yake.
Sasa na tulijua umuhimu wa jambo hilo, lakini kitu muhimu pia tumejua ni kwamba mtu anapokuwa amejua haki na batil, kama vile tumeona Imam Ali anasema, anakuwa tena hana wasiwasi, anajua wenye haki na wasiokuwa na haki ni akina nani, basi atakuwa anapita bila kuwa na wasiwasi, uamuzi wake unakuwa ni kakamavu bila kuwa na shaka ndani yake. Na hilo nilikuwa ndio muhimu, lakini tukaashiria pia ya kwamba kuna mizani ya kujua haki ni nini au kujua wenye haki ni nini. Ni kwamba sio kwamba uwafate watu, watu sio mizani ya haki, ni ujue haki yenyewe. Na ukishaijua haki ndio unamwangalia nani yuko kwenye haki na nani yuko kwenye batil. Hiyo ndio mizani. Ndio tulikuja tukasema pia kwamba wakati mwingine haki yenyewe wale ambao hawako wako kwenye batil huitengeza ile batil ukafikiria kwamba ndio haki, na wakakutengezea na kuipamba, na ile ambayo ni haki ikapigwa vita ikaonekana ya kwamba sio haki. Basi wewe ukawa kwa kuangalia vile ukakosea na kuwafuata wale ambao hawako kwenye haki kwa kufikiria kwamba wao ndio wenye haki. Na hili jambo tunalipata katika maisha yetu sana, katika mambo tumesema ya kisiasa. Mara nyingi hili ni jambo ambalo linatumika, yani wanasiasa mara nyingi huwa wanajaribu kuwapiga wenzao ambao wenye haki kwa kubadilisha majina yao na sifa mbaya kuwapatia. Na katika pia vita utakuta baina ya kundi na kundi au nchi na nchi, utakuta wanawapatia majina yasiyofaa ya kwamba hawa ni wagaidi, hawa ni nini, unaona, na kitu kama hicho. Na hili jambo tunalipata pia hata katika siku za Imam Hussein alayhi salam, katika vita vile, baada ya kuwa wamepigwa na kuchukuliwa wale kama mateka, Imam Zainul Abidin na Bibi Zainab walikuwa wakitangazwa wakisema hawa al-khariji, yani waliotoka antaatil imam, yani ni waasi, na hata hawakupatiwa sifa ya nini ya Ahlul Bait. Walikuwa wanaitwa, wanasema wametoka Dailam, sio wametoka Madina, ya kwamba wamemuasi kiongozi.
Dailam ni
Ilikuwa ni mji au ni nchi siku za nyuma ilikuwa ikitumika jina hilo, na walikuwa wakisema ya kwamba ilikuwa si sehemu wakati huo, ilikuwa si wakati, ni sehemu za Kiislamu, ilikuwa si nchi ya Kiislamu au maeneo ya Kiislamu.
ndio. Hiyo Dailam alikuwa si maeneo ya Kiislamu, ndio.
Si, yani
Kwa hiyo badala ya kusemekana ametoka Madina ya Mtume Muhammad, wakasingiziwa ardhi ambayo hata haina uhusiano na Uislamu kabisa, waonekane kwamba hawa
kwamba wamekuja na wameasi na pia hiyo ni mojawapo, yani majina haya walikuwa wakitumiwa, wametoka ni waasi, wamepinga nini uongozi, na kulingana na vile ilivyo ilikuwa ni haijuzu kumpinga nini khalifa au kiongozi wa Uislamu, umetoka katika jamaa. Unaona, Sasa ndio walikuwa kita khariji, yani ametoka kwenye umoja wa Kiislamu, anapinga kinyume, yani na hali ya kuwa walikuwa wao
Ndio makhawarij sasa wakasifika na hili, sio?
Khawarij wale,
Nasema yani kwa sababu ya hii musala kwamba kwa sababu wametoka katika
Khawarij pia katika zama za Imam Ali wakaitwa Khawarij kwa sababu walitoka kwenye utawala wa khalifa ambaye alikuwako na wakawa wanaitwa Khawarij. Sasa hao walikuwa kiitwa hivyo. Sasa ukweli ulikuwa unaelekezwa, yani kile walichokuwa kifanya hawakusema walikuwa kifanya kizuri, walikuwa kifanya kibaya, yani wanapatiwa sifa mbaya ndio waweze kufanya nini, kuhalalisha kuuawa kwao.
Ndio kuhalalisha kuoa kwao, ndio.
Sasa
Ukitaka kumuua mbwa sema ni kichaa, utapata sababu nzuri sana ya kumuua.
ndio hata ndio wanasema kwanza hii jambo hili la hata hii ambalo takfiriyin, wenye kuwakufurisha Waislamu wenzao na wengineo, mwanzo wakitaka ndio wahalalishe kuua watu, mwanzo wanawakufurisha ndio iwe halali kwao kuwaua.
Kwa sababu si ndio
Sasa kwa hivyo watasema hawa ni makafiri, sijui wametoka kwenye dini, hawako kwenye nini, kwa hivyo wanastahiki, yani kwa hivyo ndio lengo lao, mwisho lengo ni wanastahiki kuuawa.
kuuliwa.
Sasa hii haya ya kuzungumzwa haya pia ya kukufurisha ndio msingi wa kutaka kufikia yale, na ndio hivyo ndio njia hiyo. Sasa kwa hivyo haki inabadilishwa inakuwa ni batil, na batil inakuwa ni haki.
Kwa ni haki.
Sasa tukiendelea tunapata ya kwamba msingi ni kwamba haki ndio iangalie, kisha uangalie watu. Lakini kuna watu ambao ndio haki, ndio ukiwa yani haki haitengani nao, na kuna watu ambao wao hawatengani na haki. Hayo ni mambo mawili tofauti. Kuna watu ambao haki haiwatengi, haitengani nao, yani mahali popote wanaenda haki inawafuata. Tunampata Imam Ali. Mtume anasema ya kwamba Aliyun ma'al haq, ya kwamba Ali yuko pamoja na haki, wal haqu ma'a Ali, na Ali na haki iko pamoja na Ali.
Yu pamoja na haki. Na haki i pamoja na Ali.
Yaduru alhaqu haithu madara, yani haki inaenda inazunguka na kumfata mahala popote anapoenda Ali.
Inazunguka.
Unaona tofauti? Yani si kwamba haki ndio inaangaliwa hapa, hapa Ali ndio anaangaliwa, kwa sababu mahali popote haki Ali yuko, haki yupo, haimwachi haki.
Mwache haki.
Kwa hivyo yeye ni mizani, kabla ya haki ni mizani.
Lazima yani.
Kwa nini mtu aweza akauliza kwa nini hivi mnasema hivi? Hilo jambo la kwanza tulikuwa tumekubali katika mazungumzo, labda ikiwa tunazungumza na mtu atasema kwamba hilo jambo tulikuwa tumekubali ya kwamba mizani sio mtu, mizani ni haki.
Ndio. Na sasa nyinyi mmeweka mizani akawa ni mtu.
Sasa tena mmetengeza mkamfanya mtu ndio mizani, itakuwaje tena mnajipinga nyewe?
Ndio.
Contradiction hii.
Ndio, ndio.
Hakuna contradiction. Hayo hayo tuliyosema ndio haya, lakini kwa lugha nyingine. Kwa lugha hii Mwenyezi Mungu ndio haki, si ndio?
Ndio.
Hapo tunakubaliana. Allahu huwa alhaq. Qur'ani yenyewe inasema Mwenyezi Mungu ndio haki. Haki, mizani ya haki yote ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kuna wakati ambao atakuwa hana haki, yani itakuwa Mwenyezi Mungu yuko huku na haki yuko huku.
Haiwezekani.
La, Mwenyezi Mungu ndio haki.
Sifa ya dhati hii.
Na yeye mwenyewe ndiye anaiainisha haki ni nini na iko wapi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio haki. Sasa Mwenyezi Mungu, mtu yule ambaye atakuwa ni naibu katika ardhi wa Mwenyezi Mungu, ambaye anaielezea haki ya Mwenyezi Mungu, anayeifikisha haki ya Mwenyezi Mungu, atakuwaje? Yeye pia ndio haki, kwa sababu yeye haki iko na yeye, na Mwenyezi Mungu bali amemwambia kwamba hii ndio, huyu ndio mizani, ukiwa kinyume naye basi ha? Qur'ani yenyewe inasema waman ataa ar-rasul faqad ataani, yani mwenye kumtii Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an ndio amenitii, yani mtume, yani yeye ndio taa, yani maana yake ile haki ambayo Mwenyezi Mungu yuko nayo ndio hiyo hiyo haki mtume iko nayo.
Mwenyezi Mungu anasema hivyo, ndio. Atakayemtii Rasul amenitii, ndio. Taa ya mtume ndio taa ya Mwenyezi Mungu.
Yani kwa hivyo mtume ndio haki katika mtizamo huo ya kwamba yeye ni naibu wa Mwenyezi Mungu. Sasa mtume baada ya kuondoka lazima kuwe kuna pia mizani.
Ndio.
Makhalifa, maimamu walioteuliwa na Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtume. Sisi wafuasi wa Ahlul Bait au Mashia Ithna Asharia tunasema ya kwamba sio mtume ambaye anawachagua maimamu. Mwenyezi Mungu ndio anawachagua maimamu, lakini Kupitia kwa mtume, kama vile Mwenyezi Mungu anamteua mtume kupitia kwa malaika. Malaika anakuja anamwambia wewe ni mtume, ikra, soma.
Ndio ni mtume.
Alafu hapo anajulishwa kwamba wewe ni mtume. Sasa pia vile vile Mwenyezi Mungu kupitia kwa mtume anamchagua mtume nini imamu, na anakuwa ye kwa vile ni khalifa wa. Sasa unapokuwa successor wa mtu, successor wa mtu anachaguliwa na mtu mwenyewe. Huwezi kuchaguliwa na mtu mwingine. Sasa ikiwa utachaguliwa na mtu mwingine, basi huyo wewe utakuwa ni successor wa huyo mwingine aliyekuchagua, sio wa huyu.
Ndio.
Kwa hivyo khalifa wa mtume au imamu wa mtume ambaye ni successor wa mtume anatakana kuchaguliwa na huyo, yani kupitia kwa mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio.
Sasa mtume ameteuliwa na Mwenyezi Mungu, na mtume pia na nini khalifa wake pia anateuliwa na Mwenyezi Mungu kwa sababu cheo hicho.
Anachaguliwa na Mwenyezi Mungu.
Sasa kwa hivyo yeye anakuwa ndio kipimo cha haki pia vile vile. Na ndio sababu mtume hapa anaposema aliyun ma alhaqu wal haqu ma Ali, hakuna tofauti na kusema toa neno hilo Ali, unasema ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa ali ma alhaq wal haqu ma ar-rasul sallallahu alayhi wa alihi.
Maa rasul.
Hakuna tofauti kwa sababu hawa, huyu ni naibu wake.
Hakuna tofauti.
Na pia kusema Allahu ma alhaq au alhaqu ma Allah pia hakuna tofauti, kwa sababu yeye ndio mwenye haki hasa, bali yeye ndio haki hasa.
Ndio. Ndiye haki aslan.
Sasa kwa hivyo hamna tofauti. Ndio kuna mahala ambapo tunakuta, au kabla ya hapo niseme ya kwamba kwa hivyo tukirudi tunakuta ya kwamba haki ukitaka kuijua, angalia Ali yuko wapi, mahali yupo haki iko kwake. Na tukirudi pia mbele, tukisonga mbele, waweza ukasema ya kwamba kuna hadithi ambayo imetokezea ambayo inazungumza kinyume chake, ambayo inasema ya kwamba Ammar ma alhaq au alhaq ma Ammar wa Ammar ma alhaq au walhaqu ma'ahu
Haithu.
yaduru Ammar haithu dara, yani kwamba Ammar yuko pamoja na haki na haki iko pamoja naye, na haki yeye anaifata haki au anazunguka mahali popote ambapo haki yuko. Sasa hii tofauti na ile nyingine, kinyume.
Na ile nyingine. Hii ni haki inafuata hapa sasa ni mtu anafuata.
Yani kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye ni thabit na alikuwa ameshikamana na haki kiasi kwamba yeye haki hatangani nayo. Hata katika vita vya Siffin tunakuta ya kwamba yeye ilikuwa ndio kipimo cha kuweza kujua baina ya kundi la haki na kundi lisilokuwa la haki, ambapo hata Mtume alisema takturuka fiatul baghia, yani watakuwa kikundi ambacho ni kiovu chenye dhulma.
La haki. Watu baghia.
Kwa hivyo hapo watu walijua kwamba huyu mahali yuko ndio haki ipo, yani kwamba yeye anafuata haki, yani anamfuata pia Imam Ali, anajua haki iko wapi na anaweza kujua.
Ndio haki ipo.
Kwa hivyo kwa wakati mwingine watu wakati mwingine wanaweza kuwa ni kipimo haki ikiwa, lakini kwa sharti ya kwamba huo umejua haki na ukaona ya kwamba huyo hatengani na haki kabisa, wakati huo unaweza kufuata na kujua ni haki iko upande gani.
Ni kipimo cha haki. Asante, asante. Naam.
Naam.
Tuna dakika 2 mpaka mapumziko.
Aha. Kwa upande huo tumemaliza kuhusiana na nukta hiyo ya kwanza ya kwamba inampatia mtu uamuzi. Nukta ya pili ambayo ipo athari za nini ni kwamba ni kuweza kufaidika na werevu. Mtu haitoshi mtu kuwa ni mwerevu. Werevu wako hautakufaidi ikiwa una nini, unaweza kunini, hautafaidika na ule werevu wako na kuwa na basira. Na kuna hadithi ambayo hapa tutaisoma na pia ndani nyuma yake kuna mazungumzo pia marefu ambayo tuombe ya kwamba tuyafikie pia.
Tuyafikie. Ndio. Basi mpendwa mtazamaji, tupumzike, alafu tukirudi Sheikh atakuwa ni mwenye kutusomea hadithi, usiende mbali.
Naam, mpendwa mtazamaji, karibu katika awamu ya pili ya kipindi chetu hiki. Kipindi ni Karbala, chuo cha mabadiliko au mwamko wa jamii. Shekhe ni Sheikh Salim Mwega ambaye anatuendelezea mada hii, nami nabakia kuwa Hassan Roki. Karibu tena mpendwa mtazamaji, moja kwa moja kwako Shekhe, kulikuwa kuna hadithi ambayo ulikuwa uanze kuisoma.
Naam, hii hadithi ambayo tulikuwa tutaisoma ni hadithi tukufu inasema ya Imam Ali, inasema ya kwamba kuhusiana na jambo hili, yaani huu werevu faida yake kunufaika, uwezo kunufaika vipi?
Naam.
Anasema al-ilmu bilfahm walfahm alfahm bilfitna alfitnatu bilbasira. Yani anasema hapa ya kwamba elimu ni kwa kufahamu. Yani huwezi kupata elimu bila kutumia kufahamu. Elimu hauwezi kuipata, mtu asiyefahamu kupata elimu ni ngumu. Kwa hivyo mtu ambaye ana nguvu ya ufahamu ndio anaweza kufikia elimu. Alafu anasema pia alfahamu bilfitna, na kufahamu nako hauwezi kufahamu ikiwa wewe si mwerevu. Unataka ubongo wako uwe ni mwerevu, uweza kufanya nini? Kutoka kwenye jambo hili mpaka kwenye jambo lingine, na ukawa na uwezo wa kuhifadhi maneno ya vizuri na kuyashika vizuri. Hii ndio taratibu vile ilivyo anasema. Kwa hivyo mwerevu anaweza kufahamu, ndio anaweza kupata elimu.
Ndio.
Alafu inasema alfitnatu bilbasira.
Aha.
Unaona? Lakini werevu ni kupitia basira.
Werevu. Ndio.
Yaani hapa anasema, anakusudia au anasema
Alfitna,
fitna, sio fitna, toe
aha, fitna ambayo ndio werevu, ujanja ama ni werevu yani, sio ujanja.
werevu. Werevu si ujanja, ndio adhakau wasemavyo kwa Kiarabu.
Aldhakau alfitna. Aha.
Fatana yaftinu.
Aha.
Neno hili yani werevu unapatikana pia kwa basira, au tuweza kusema mtu kufaidika na fitna yake, werevu wake ni kwa kupitia basira. Ikiwa mtu hawezi kuwa kutumia basira, hawezi kufahamu au hawezi kuwa na werevu, werevu ule ambao unatakikana, au kwa lugha nyingine tuweza kusema ya kwamba mtu ambaye ana basira ndio tuweza kusema kweli ndio ana werevu. Lakini mtu asiyekuwa na basira hawezi kuitwa huyu ambaye, yani tukiangalia taratibu mwanzo, jambo la kwanza katika mwanzo wa taratibu ndio ufikie elimu.
Hawezi akasifiwa kwa werevu.
Unataka uwe na basira, alafu ndio ukiwa na basira utakuwa na werevu, ukiwa na werevu utakuwa na fahamu, ukiwa na fahamu utakuwa na elimu. Unaona? Sasa hii ndio ina taratibu. Kwa hivyo natija ya kuwa na fitna, yani samahani ya nini, ya basira, mtu ambaye mwenye basira ndio anaweza kufaidika na nini na kuwa na werevu na kuweza kufanyua na mpaka kufikia elimu. Sasa hili ni jambo ambalo ni muhimu sana. Na nikirudi kwenye mazungumzo yetu ya nyuma kule, tulizungumza kuhusu tafakur. Tukasema ya kwamba mojawapo ya njia za kufikia basira tafakur.
Basi ni kuwa na tafakur.
Sasa tukirudi kuzungumzia jambo hili tupate kwa mapana zaidi ndani yake.
Ndio.
Yaani tafakur si jambo ambalo peke yake faida yake ni upande wa basira tu, ina faida chungu nzima nyinginezo mtu kutafakari.
Ndio.
Na hili ni msingi wa mambo mengi sana, kwa sababu mtu au watu au jamii isiyokuwa na watu wenye kufikiria, na ndio unasikia hata wengine wanapenda kuitwa au wanaitwa katika jamii ni katika turathi au athari za nchi, ni katika vitu ambazo nchi inarithi kutokana na jamii, na ni watu kuwa wenye wanaitwa thinkers.
Ndio.
Watu usifiwa wanasema huyu ni katika thinkers zao, yaani yeye ndio kichwa kinachotumika katika kuendesha nchi ile.
Thinkers, Ni kichwa, the brains behind.
Ikiwa hazina hizi akili hizi haziko, basi ile nchi itakuwa haina maendeleo na itachezewa na nchi nyinginezo.
Ndio.
Jamii yoyote ambayo haina thinkers wenye kufikiria, basi hawatakuwa na uwezo. Thinkers wanahitajika katika nyanja zote, wenye kufikiria katika elimu zote, katika mambo yote, katika nyanja zote za kijamii. Na ikiwa hawapo, basi nini?
Jamii haina.
Na hasa, na ndio sababu hawa ndio huchukua nafasi kuu ya katika uongozi.
Ndio.
Ikiwa uongozi utachukuliwa na watu katika jamii na watu ambao si wenye kutumia akili, basi utakuta ile nchi itakuwa haina maendeleo.
Ndio.
Na ndio sababu utakuta pia hata siku hizi nchi nyingi zinajitahidi sana ya kwamba wale viongozi ambao wanatawala nchi katika nyanja tofauti tofauti wawe ni watu ambao wamesoma, sijui wameandika vitabu, sijui ni wana dokta, ni doctorate zile katika masomo tofauti tofauti, ili akiingia kwenye jambo hilo anaweza kulishughulikia ipasavyo.
Wamesoma. Ndio. Doctorate
La tatizo ambalo tuko nalo katika sasa hivi, ili katika linaungia katika mambo ya basira, ni kwamba tukirudi kama Afrika kiujumla, tunapata wakoloni walikuja na walikuja wakatutawala na wakatunyanyasa na wakachukua mali yetu na wakawaua watu wetu, damu zikamwagika, wakawa watu hawana uhuru.
watu wetu.
Ilikuwa hata watu wamewekewa, yani kama vile wacha lockdown siku hizi vile ilivyo, hii ni kwa ajili ya hali hizi za kiafya kwamba huwezi kutoka sehemu, lakini siku hizo walikuwa wamewekewa hali kama hii ya kwamba huwezi kutoka maeneo fulani bila ya pasi, huko nyumbani kwako, nchini kwako.
Ndio, ndio. Yeah, za ugonjwa.
Yani kwa mfano unatoka maeneo ya Nairobi unataka kwenda maeneo ya Mombasa, huko kuna mpaka, huwezi kutoka huko huko. Katika mji huo wa Nairobi kuna maeneo ya watu weupe daraja, huko huwezi kuingia, wanaruhusiwa na kibali fulani.
Huwezi ukafika kama mtu mweusi.
Na pia sehemu ziko mahsusi za nani, za watu daraja ya pili. Waafrika walikuwa daraja ya chini, yani walikuwa watu wazungu walikuwa daraja ya juu maeneo yao, alafu tunarudi Waarabu na Wahindi, alafu nyuma chini kabisa ambao ndio wenye nchi walikuwa wana sehemu zao, walikuwa wanadhulumiwa katika nchi yao, hawana ruhusa, hawana uhuru wa kupita.
Wazungu, ndio. Waarabu na Wahindi. Wenye nchi hasa watu wa asili wanani ndio walikuwa.
Sasa hizi ndio zilikuwa hali. Sasa swali ni kwamba
Matabaka haya bado yanadhihirika katika jamii yetu bado kwa bahati mbaya.
kwa njia fulani, lakini sasa hivi swali ni moja kubwa, ni kwamba je, ilikuwaje mpaka wakakubali kutoka na kuacha manufaa yote ambayo waliokuwa nayo? Wameenda kabisa wakaacha faida zote ambazo walizokuwa nazo. Ni wazi ya kwamba hawajaziacha, lakini walitengeza mfumo mpya, mfumo mpya ambao mfumo huu unatumika bila wewe kutambua.
La.
Waliondoka wakatengeza system ambazo system hizi zitakuwa zinawafaidi wao. Kwa mfano katika mambo ya kiiktisadi walikuwa wanafaidika watumishi wao walikuwa ni watu weusi, wanafanyishwa kazi katika mashamba na ni factory na nini, kufanya kazi na kukuza. Sasa njia hii imekuwa ni tofauti. Kwa sasa hivi njia ambayo inatumika ni kwamba wanakuja wanachukua resources za Kiafrika, wanazichukua, ni mafuta wanataka wanaenda, sijui ni vyakula zinaenda, ardhi nyingi zao utakuta ni zenu lakini ni zao, hasa hata majina bado wengine bado ni yao.
Ndio.
Haya, tukirudi upande mwingine tunakuta pia vile vile katika mfumo kwa mfano wa kielimu walitengeza system ambayo katika nchi nyingi za Afrika, system ambayo inawafanya watu sio wenye kufikiria. Kufikiria kitu ambacho ni msingi, ambacho ndio nazungumzia kutafakari na kufikiria kitu ambacho ni msingi ambacho kinakuza nchi.
Ndio.
Wakatunyang'anya mfumo wa masomo ukawa ni wa kuhifadhi, yani masomo sio wa kuzalisha,
Ndio. Si wa kuzalisha, wa kuelewa na kuzalisha. Wa kuhifadhi na kupita mtihani.
sio kutu. Ehe, na uhifadhi mambo mengi, yani kwa mfano hata kama ni nini udaktari, mtu anasomea daktari sasa hivi unakuta ya kwamba nchi zinazokuwa ni zenye uvumbuzi wa madawa ni nchi za nje.
Ndio, ndio, ndio.
Nchi za Kiafrika hazifikii jambo hili. Kwa nini? Kwa sababu hata yule ambaye labda ataonekana na werevu kiasi gani, ana fikra, anatumia fikra yake vizuri, anachukuliwa kule, nyinyi kwa mshahara mkubwa.
Kwa mshahara mkubwa.
Yani sasa hiyo ni bribery, yani kwa njia nyingine mshahara ule ni kama bribery, unachukuliwa unaenda uendaji.
Poaching. Uwindaji haramu.
Sasa kwa njia hii unakuta Afrika haiendelei. Kwa nini? Nyanja hii ambayo ipo watu wengi, utakuta hata ni msomi labda amekuwa ni profesa, lakini elimu yake yote ni kaseti, Yeye ni kama kaseta, amehifadhi lakini
Tape recorder.
hakutumikizi akili yake kukuza elimu. Sasa hivi hata system hii imeachwa pia na baadhi ya nchi, system ambayo unakuta watu wanachoshwa mchana kutwa kutoka asubuhi mpaka jioni
Ndio. Mtoto wa darasa la tatu, mtoto wa darasa la pili anaanza shule saa 12 mpaka saa 12 jioni, 12 asubuhi mpaka 12 jioni.
na kuna wakati hata watoto walikuwa siku za nyuma hapa, hata huku kwetu Kenya unakuta saa 10 mtoto ametoka ameenda shule na anarudi saa ngapi?
Bagi la vitabu zito, saa 3 usiku.
Usiku kabisa. Atalala saa ngapi? Atazungumza nyumbani saa ngapi? Atapitia saa ngapi?
Hapo
Kuwachosha akili, yani sio njia ya kukuza hiyo.
hapo homework ni nyingi.
Na homework ni nyingi.
Ninakumbuka wakati wetu tukisoma homework ulikuwa unapewa maths peke yake, unaweza ukapewa maswali yanafika 100. Hizo problems unatakana kuzisolve, na kesho asubuhi unatakana uwe iko darasani. Hapo pana composition uandike, pana insha uandike, pana.
Na
Kwa hiyo yani wakati unakuwa haupo, yani ule wa kurudia. Ni kweli Sheikh unavyosema, system
system hii iliwekwa ndio mtu wanaserikali waweza kujitetea sema sasa sisi ndio tumetengeza hii, kwa nini unasema watu wa nje ndio wametengeza?
ya ukasuku kuhifadhishwa tu.
La, sababu ni kwamba watu wa kule nyuma wakoloni walipotoka waliacha system, na waliokulia katika hiyo system pia hata wakija wabadilishe ile system itakuwa bado ina sifa zile zile ambazo zilikuwa kule. Na pia wao pia wanajaribu kiasi fulani wasiache nchi iwe itakuwa na system ambayo ya kielimu ambayo itakuwa ina madhara kwao.
Wanaamini kwamba mkoloni ndio. Ina madhara kwao.
Kwa hivyo nchi zile zilizoendelea ambazo zinajua zinafanya bidii kuweka system ya kufanya watoto wawe ni wenye kufikiria,
Fikiria zaidi, tafakur.
kutafakari, kuchambua.
Ana wakati wa kufikiria.
Elimu afadhali uwe na umesoma kiwango kidogo, lakini unakifikiria zaidi kuliko kubeba. Na ndio hata Qur'ani anasema inasefia, inakataza jambo hili. Sisi Waislamu tunakatazwa jambo hili. Anasema kamathali lhimari asfara, yani kuna watu ndio wanasema ni mfano wa punda amebeba vitabu.
Yahmilu asfara.
Ukimuuliza punda anafaidika nini na vitabu, hajui faida ya vitabu hivi.
Na vile vitabu hawezi akasema. Hawezi akasema.
Na ndio hivyo maprofesa wetu ambao wamefika wengine, na mtanisamehe sio kwamba ninawatukana, lakini uhakika ndio huu ya kwamba mtu amesoma, labda amesomea mambo ya miti, lakini hajui faida ya miti.
Ndio, ndio, ndio.
Yeye ni kuhifadhi tu, kujua
Ni mwarobaini huu na ni
yani viungo vya mti, au labda udaktari, anajua madawa tu ya kwamba kuna dawa hii inatumiwa hivi. Yani umehifadhi jina ya madawa, yani wewe ni kama, yani wewe hamna tofauti na
Ugonjwa huu dawa yake ni hii, ugonjwa huu dawa yake, hujui athari ya hii dawa katika mwili ni nini, yani zile juziyat.
labda aweza kuwa anajua athari hizo, lakini zote amehifadhi.
Ndio, ndio.
Lakini sasa yeye kufanya uvumbuzi ya kwamba athari hizi zinafaa, hazifai, zina madhara, hazina madhara. Na ndio sababu tunakubaki hata katika matatizo haya, nchi nyingi hizi za kunini, za katika magonjwa mengi haya ambayo tunayo, hazifikirii hawa hazifikii kutatua magonjwa yale, yani dawa za kutatua, yani vipi tufanye uvumbuzi na uchambuzi tuweze kutatua. Kwa nini? Kwa sababu sisi tumehifadhi athari tu, yani sawa na kitabu kile ambacho kinaelezea, yani huyu msomi hana tofauti na huyu, na hiki kitabu ambacho kinaelezea kuhusu ugonjwa huu na matatizo yaliyoko, ni fotokopia ile ambapo inatakana kuwa ni wenye kufikiria.
Ndio, ndio. Yani ni kitabu cha pili, yani ni photocopy ya kile kitabu, yani kiko kichwani tu. Ndio.
Unaona? Sasa werevu ndio unatangulizwa na basira. Tuwe na basira ndio tuweze kufaidika na werevu wetu. Kwa hivyo tunahitajia hali hii ya kunini. Kwa hivyo tafakari ni kitu ambacho kipo, jamii zinahitaji kuwa na watu ambao wanaitwa thinkers, ambao wanafikiria, wanakaa, wanachukua muda mwingi. Na hata sisi katika mfumo wetu wa kielimu wa Ahlul Bait ni kwamba tunafundishwa ya kwamba lazima tuwe ni wenye ufunzi, na ndio sababu tunakuta tofauti ya madhehebu ya Ahlul Bait na madhehebu mengine kwa upande wa elimu za kidini. Kwa mfano kama fiqh, unakuta Sisi mtu anasoma mpaka anafikia daraja ya ijtihadi.
Ijtihad.
Ijtihadi ni nini? Ni mtu anafikia hata ndio akaitwa mjtahidi, yani kwamba ni mwenye kujitahidi, yani si kuhifadhi yaliyotangulia wengine.
Mujtahid yani ana
Yani kwamba kwa mfano mujtahid wa tangu wa kule amesema, ameandika vitabu vyake, ametoa fatwa yote ambayo alisema sisi tuje tunayahifadhi. La, unayachambua kile alichosema ni sawa, na dalili ndio hizi tunazichunguza.
Kinaendana na hii
Na ndio sababu kuna msemo ambao unasema nahnu abnau dalil aina mamal namil, yani sisi ni wenye kufuata dalili, mahali po dalili inapokuwa ndio sisi tunafuata, yani ndio nguvu za kutumia kufikiria, na ndio zinahitajika.
dalili. Dalili. Itakapokwenda na sisi tunaifuata. Naam.
Kwa hivyo basira inampatia katika athari na faida zile ambazo zinapatikana ni faida ya nini?
Yeah.
Ya kuwa na nini, na kufaidika na werevu na kutafakari. Kama nilivyosema, kutafakari ni jambo muhimu sana na linahitaji kufanyiwa kazi na kushughulikiwa, kwani msingi wa nini, wa mafanikio ni fikra.
Ni fikra.
Tuwe na watu wenye kufikiria, sio watu wenye kuhifadhi.
Naam. Ndio. Mpendwa mtazamaji, kufikia hapa hatuna budi kukuaga. Tumefika tamati mwa kipindi na nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Salim kama ilivyo ada na kawaida. Hadi wakati mwingine, fi amanillah, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.